Na juzi mdogo wako alikuwa na, tukitoka kwenye hizo stori za wakongwe, kuna tamasha ambalo Diamond anazunguka Tanzania nzima inaitwa Retro Tour. Anapita kufanya kwenye mikoa. Sasa tamasha la jana kuna changamoto ambayo watu wengi wamedoubt, kwa nini Diamond aweke picha hii hapa kwenye stage pale, aliweka hii picha.
Oh. Ndio.
Katika muziki ni lazima tufanye hivi ili tufanikiwe.
Unajua, unapoweka picha namna hiyo ambayo inaleta mkanganyiko kwa Watanzania ama kwa washabiki yako, inakuwa tayari ni problem, kwa sababu hiyo si picha nzuri. Kwa nini usiweke picha bi mkubwa? Kwa nini usiweke picha ya kwako mwenyewe? Leo ukaweke picha ya shetani, kwa maana ni tayari kinachosemwa na watu basi ni kipo.
Kipo sasa.
Unaelewa vizuri? Kwa sababu wanamzungumza tofauti tofauti, kila mtu anamzungumzia jinsi anapoona bwana freemason, yule bwana yule freemason, wanazungumza ndio maana moja mbili tatu. Sasa leo unapoweka picha pale kwenye jukwaa nyuma na picha ya shetani, naona bwana tayari Unaongoya kwamba tayari wewe ni freemason.
Watu wanapigia tiki. Ni kweli.
Unaona bwana. Kwa hiyo lisemwalo lipo, inawezekana.
Sawa sawa.
Umeona bwana? Ehe.
Na katika nyinyi mlivyofanya mziki au kufanya sanaa, kuna haja ya kweli uwe utoke katika imani ambazo mara nyingi tunaamini Mungu ni mmoja, ufanye kitu ambacho watu wanaona kabisa hiki sicho, ili upate umaarufu au upate pesa. Kuna ulazima ufanye hivyo?
Ulazima kwa sababu wale wenye uroho wa pesa za haraka haraka wapate pesa nyingi kwa haraka. Unaona bwana? Ndio maana wanafanya vitu vya namna. Sisi hapo hatukupitia mambo kama hayo hata kidogo nipate kipindi kile, yani zamani zamani, mimi nakuwa najua kwamba kipindi hicho kulikuwa na ule labda ukienda kwa mganga kutaka kupata utajiri ndo uwe labda mama yako mzazi, umuue labda baba yako. Kuna utajiri ambao hapa na pale, lakini sio utajiri wa muziki nini na nini na nini, unaona bwana? Hiyo sisi ilikuwa hatupo hivyo. Unaona bwana? Na kama picha hatuwezi kuweka katika jukwaa kama kuweka picha ya shetani nyuma pale. Sasa hivi tunaweka picha labda kwenye gari yako, unaweza kuweka KINGWENDU nyuma, ukamweka KINGWENDU kwamba KINGWENDU mwenyewe umepiga suti lako, unaweka ukaweka picha kwenye gari, lakini so ule watu wamejazana na kuona bwana msanii wetu yuko pale leo. Leo watu wanashangaa, wanakushangaa wewe au wanashangaa na ile picha pale nyuma.
Shetani.
Watu watakuelewa vipi?
Sasa
Watu wanataka wakueleweje?
Lazima uelewe vibaya.
Na watu wanazungumza. Kila mtu anaongea bwana freemason, mara ukasema hili, mara akasema hili. Sasa ili watu wathibitishe kwamba wewe sio, basi nendana na vile vitendo kwamba wewe sio.
Wewe sio.
Lakini wanakusimulia wanasema mimi sio, lakini mbona vitendo vyako vinaonekana kama ndio?
Ndio.
What happened?
Still watu wataenda kukung'ang'ania tu kwamba wewe ndiye.
Ehe, ndio.
Bana, ulisikia Zuchu ni mjamzito?
Wanangu, mimi sifuatiliagi kabisa masuala ya sijui, sifuatiliagi kabisa yani, wala sijui. Mimi nilipata taarifa kipindi fulani kwamba nani amezaa, ana mtoto Wema Sepetu.
Wema Sepetu.
Niliposikia kwa nikafuatilia fuatilia nikaona ni kweli amezaa. Unaona bwana, jinsi nilivyoangalia afya yake na nini, afya ile ya zamani na afya jinsi alivyozaa ni tofauti, alafu vile vile na amebadilika kiaina kwamba amekuwa ameenda kwenye utu uzima fulani hivi.
Ameenda katika utu uzima. Ni baada ya kujifungua sasa hivi mtu mzima, sio tena yule.
Kwamba huyu sasa Sio yule tena, kwamba tayari amekuwa mama.
Sasa
Ule mama zamani kwamba baadaye atakuja kuwa mama, sasa kaja kuwa mama kweli.
Ila ikawa sasa Watanzania wengi unajua hawaamini kama kweli alibeba ujauzito, wanasema alitumia labda ile zile mimba fake zile, kwamba inaonekana kama mtoto wa kufanya adaptation.
Ah, okay.
Hujasikia hiyo?
Hiyo nilipataga hiyo. Nilipataga, si wengine wanasema si AI si nini na nini si AI. Unaona nilipataga, lakini sasa watu wanathibitisha kweli alikuwa mjamzito. Na ni kweli amejifungua na mtoto. Unaona sasa, lakini wenye uthibitisho zaidi ni ndugu. Unaona ndugu ambao wanaishi naye wa karibu ndo hao sasa tunajua kama ni kweli ama sio kweli. Yaani mitandao ya kijamii huko ni nani na nini, inawezekana
Ila yeye mwenyewe ametoa thibitisho kwa sababu watu walikuwa wanataka aoneshe kweli akiwa mjamzito bila nguo, kwa sababu watu walikuwa wanasema maneno, walikuwa wanazungumza maneno baada ya kuona ujauzito ukiwa ndani ya nguo. Sasa walikuwa wanataka walione tumbo live, na alionyesha tumbo live kweli mjamzito. Alionyesha tumbo alikuwa mjamzito kweli.
Sasa kwani watu wanataka nini zaidi ya hapo? Yule alikuwa mjamzito na kajifungua, sasa hivi ana mtoto.
Hawataki amani, labda hawataki awe na amani ya moyo. Watu hawapendi wakimwona Wema Sepetu ana amani ya moyo.
Sasa ndo watapenda, watake usitake, ndo hiyo sasa. Mwenyezi Mungu ameshamletea baraka zake. Alitafuta mtoto muda mrefu, lakini Mwenyezi Mungu ndiye huyu kamletea mtoto kiumbe la duniani. Sasa wewe unasema kwamba sijui unamzungumza hili sio ya Kichina yule, kuna mimba ya Kichina? Kuna mimba ya Kichina?
Hakuna.
Wewe acha basi bwana. Wema Sepetu ana mtoto, Mwenyezi Mungu amjalie tu.
Na kulikuwa na birthday ya mamake Diamond ambapo tunajua Zuchu kwa sasa ni mjamzito.
Dangote.
Mama Dangote alikuwa na birthday. Katika ile siku kwanza Zuchu hakuwepo pale, ila wadada wengi waliokuwepo ambao wale inasemekana walikuwa michepuko wa Diamond. Baada ya ile birthday asubuhi, Zuchu alitoa waraka wakasema kwamba yeye na Diamond wamemalizana, mahusiano yamekufa. Kwa hiyo nataka kuniambia Zuchu alipaniki baada ya kuona birthday ya Mama Dangote amejaa wadada wa mjini wale mastaa wenye majina. Kwa hiyo Zuchu akaingiwa kuwa na wivu.
Kwanza nijue na maana Zuchu na Diamond, na maana ni kweli wale ni mtu na mke wake ama ni
Inavyosemekana na wenyewe wanathibitisha hivyo mara kwa mara.
Ni mtu na mchumba wake.
Mtu na mchumba wake.
Sawa. Sasa kwa kama ni
sababu alifunga hata hadi ndoa, alifunga ndoa ya Kiislamu.
Walifunga. Ni mke wake sasa.
Ni mkewe sasa.
Sawa. Lazima mke aone wivu. Kwa sababu jinsi alivyoona moja mbili tatu na nina nini, lazima mke aone wivu, yule ni mme wake. Unaona bwana? Hapo hatuwezi kusema labda Zuchu amekosea. Unaona bwana? Kama mwenye makosa labda ni Diamond. Kwa sababu wale mishoga ni na nini nani wale mashoga zake nani marafiki zake, kumbe nao wamo mule wanamdoya mdoya ila kwa kweli unaona bwana. Kwa hiyo bwana Zuchu ana haki. Zuchu ana haki, anadai haki yake kwa mme wake kutokana ameona vitu tofauti tofauti.
Anataka heshima.
Anataka heshima.
Hata kama ni msanii lakini jua mipaka yako kwa mkeo.
Kwa hiyo Zuchu ana makosa, amefanya la maana tu.
Sasa.
Yuko très bien.
Très bien.
Est-ce que c'est vrai? Tuna comprendre.
Ni Kireno iko?
No, nani? Kifaransa.
Kifaransa.
Kifaransa. Yaani labda tu nimpe tena je t'aime beaucoup. Safi sana ni je t'aime beaucoup kwa nani? Kwa Zuchu. Yaani nampenda sana.
Sasa. Bana, jana pia hii wiki ilikuwa na heka heka kiukweli. Jana Harmonize alikuwa amefanya show sehemu, lakini baada ya kufanya show amelalamika akisema yani katika mapenzi yake yeye na Kajala yamekuwa na misukosuko, kwa maana Kajala anamchukulia Harmonize kama mtoto, hampi heshima kama mume. Hilo swali linamuuma sana.
Inamuuma sana.
Inamuuma sana Harmonize kwamba kwa nini mimi wewe ni wa kwangu afu unanichukulia mimi kama Serengeti Boys?
Inategemea na mapenzi.
Yaani Harmonize achukuliwa kama yuko na mshangazi, wakati Harmonize pale pesa zinamtoka.
Unaona?
Kwa nini uwe mshangazi?
Unaona sasa ni mapenzi yao katika maisha yao, na ukiyaingilia maisha yao sometimes inaweza ikawa ni problem. Tuyaache tu kama yalivyo, isipokuwa Harmonize analalamika ni sawa, kwa sababu huwezi mtu kumchukulia kivyo mume, mtu akamchukulia kivyo, unaona bwana, kwa sababu yule ni mwanamume. Unaona bwana, kama ni mwanamume na maisha yanayo fresh. Sasa ukisema unamchukulia kama namna gani vipi, na kweli sio kweli, lazima alalamike Harmonize, ni sawa, anacholalamika ni kweli.
Sio kweli,
Unaona bwana, unaweza kumchukulia kivyo.
Mwanaume ni mwanaume tu.
Yes, good idea. Mwanamume ni mwanamume. Unaona bwana, japo hata kama mwanamke una hela, lakini mwanamume ni mwanamume.
Hata kama umemzidi umri.
Hata kama umemzidi umri.
Kwa hiyo Kajala anatakiwa mheshimu Harmonize kama mwanaume wake, asimchukulie kama anavyosema Harmonize anamchukulia kama mtoto.
Amchukulie kama
Au kweli Harmonize ana mambo ya kitoto?
Hakuna mambo ya kitoto, labda sababu kisha so, watu sasa hivi wanakuwa. Ingekuwa mambo ya kitoto Harmonize basi mpaka leo angeganda kwa Diamond. Umeona?
Sasa.
Lakini Harmonize amekuwa mpaka anajitegemea.
Na mtoto pia.
kukua kwa muziki Vile vile zaidi au unakuwa na kiakili na kiutu uzima.
Sasa.
Unaona, kwa hiyo Harmonize hana yale makuzi ya kitoto.
Au ni kasumba.
Yuko sahihi sana.
Au ni kasumba tu za baadhi ya wanawake kuwachukulia watu wao ambao kidogo mwazidi umri kama ni mtoto.
Ni tabia za baadhi ya wanawake wa namna hiyo inakuwa ni hivyo.
Sasa kwa mwanaume, je, unaweza tukawapa ushauri gani ukiona mapenzi ya namna hiyo?
Mapenzi kwa namna hiyo inabidi kama anaweza mwanamume basi ni avumilie tu. Uvumilivu ni muhimu katika mapenzi. Ukivumilia na mwana unaishi kwa miaka mingi na mnasomana tabia zaidi. Unaona bwana. Na Mungu pia anajali. Ni uvumilivu tu inachotakiwa.
Na kweli sio watu wanadumu katika ndoa ni uvumilivu. Inawezekana kwamba Harmonize kama analalamika, lakini ikawa ni wajibu wake yeye kuvumilia, si kulalamika.
Ndio maana yake.
Asiyatoe nje.
Yani watulie, mambo ya ndani yabaki tu ndani, mambo ya kazi basi yabaki kwenye kazi. Lakini Harmonize inabidi hapo, yani uvumilivu unatakiwa kwa kweli.
Sawa sawa.
Uvumilivu.
Swali langu la mwisho, tunafunga kipindi. Bwana, hii juzi huku nadhani unafanyaga zile chakatuchaka kama ulivyosema.
Juzi kati ndo nimetoka huko Jumamosi kwenye chakatuchaka.
Ukanda wa ziwa huku. Huku Katoro, hiyo Tarime yote. Naona Mwanza. Kulikuwa na harusi imefungwa kifahari sana. Bibi harusi alipelekwa kwenye kufanya makeup zile na saluni kwa ndege. Naona pia kwenye pesa ambazo zilibaki baada ya kamati ni bilioni 1 na milioni 4 ambazo alikabidhiwa bi harusi. Ilivunja rekodi kibongo bongo. Watu wengi walizungumza na kishoti kwamba ili trend ile harusi. Sasa changamoto ambayo watu walishangaa ni kwamba kulitokea na hawa wasemaji tunasema ma-influencer Mwijaku na Doto Magari, kwa wanaita wale matajiri wa kule wa shamba. Kwamba wewe matajiri wa shamba wewe, hivyo vitu watu wa Arabu hapa Tanzania walishafanya huku Dar es Salaam. Unampa mwanamke bilioni 1 au msafara wa magari yale ma V8, magari ya kuindia. Imekaje? Ilikuwa ni nongwa au ni nini kwa wasemaji wetu hao?
Unajua bwana, tajiri, mtu mwenye hela anaweza akaamua chochote kile anachotaka kukifanya. Umeona? Mwenye pesa anaweza akavunja mlima, akautoa mlima ulipo. Unaona? Kwa hiyo sasa kama watu walifanya town, sasa yeye kama ni Msukuma ameenda amefanya wapi? Amefanya kwao.
Kwao.
Umeona, aoneshe kwamba na sisi huku Usukumani nako tunaweza, matajiri wapo.
Sasa
nyinyi mmefanya mayai mavai tena, lakini sisi tunatengeneza ndege, tunaenda na ndege juu kama wachawi. Tunafanya maisha huko. Na masa wana comment vitu vya ajabu ajabu kitu gani? Kwa sababu ni sawa, hii hela ile imefanyika vile, unaona bwana, ni furaha yao.
Na pesa ya
tena nimesikia kabisa mwishoni kwamba kumsindikiza bibi harusi nani, yule bwana anataka kutoa milioni 10 kwa ajili ya kumsindikiza. Umeona kazi?
Hey. Na Alikiba aliitwa, alienda kuperform pale.
Ah, naona akachukua shilingi ngapi sasa?
Inasemekana Alikiba ilipwa milioni 300 kama na 10, lakini Diamond alikataa milioni 300 kwenda kuperform kwenye harusi. Aliona hana hadhi ya kuperform kwenye harusi. Hii unaionaje? Msanii kukataa pesa nyingi kwa sababu ni harusi au tuseme kwa sababu ni send off? Ile pesa ukilipwa kwenye show unaweza kwenda kufanya, ila kwenye send off huwezi kufanya. Imekaaje?
Ndio tumezungumzia hapa kwa mtu anaweka picha kwenye nani, yuko kwenye stage, inawezekana anaishi kwa masharti kama bwana show fulani haiwezekani, vitu fulani fulani hivi, huwezi jua, you never know.
Sasa sababu ndefu milioni 300.
Mimi tena si tajiri wa Kizaramo hiyo najiita hiyo. Milioni 300. Mimi mbona najiita tajiri wa Kizaramo ndani ya miaka 5? Ndani ya miaka 5 mimi naitwa tajiri wa Kizaramo. Milioni 300 naiachaje kwa mfano? Alafu mara moja tu tena harusi umetoka na milioni 300.
Ni nadhani hata masaa yafika. Na pesa aliyotunzwa pale, alituzwa dola Alikiba. Ile pesa aliyotuzwa ilizidi hata pesa aliyolipa kwenye show.
Umeona kazi hiyo?
Umeona kazi hiyo, matajiri hao. Umeona Wachimba madini hao.
Wachimba madini hao. Alafu unawaita washamba.
Na wachimba madini ndio wanatengeneza barabara ya Kakola ile pale kutoka Kahama kuja Kakola ile. Kwenda Kakola wanatengeneza, inapigwa lami sasa hivi barabara kama Ulaya. Hao sasa afu unahitaji washamba. Unamwita mshamba mtu mwenye hela zake. Mtu mwenye hela mshamba. Hata kama nimevaa mavazi ajabu ajabu, nimejifanya damu chizi, lakini na hela, mimi bado sio mshamba. Mimi mjanja.
Sijaamua kuwa unavyotaka wewe.
Sasa yule ameongea vitu ambavyo sio kweli.
Sasa cha kushangaza, harusi yenyewe imefanyika jana. Katika ile harusi wale wale matajiri walioitwa washamba kwamba sasa huyu itakuwa sijui labda njaa zinamsumbua, ngoja tumuite aje. Kaitwa kaenda kule. Sasa alichokifanya kule baada ya kupewa hela kuokota pale, akaanza kulamba viatu vya matajiri. Mwijaku.
Acha bwana. Alafu anapewa hela. Acha bwana. Sikudhalilishana sasa. Wewe mdhalilisha, wewe utamzaa mshamba. Sasa amekuita wewe njoo alamba viatu, piga polish kwa kutumia ulimi wako. Hebu niambie si
Fedhea hizo.
Fedhea akapewa bei gani?
Nasikia aliokota kama milioni 10.
Tume roho yangu. Nitegemea atapata labda milioni 200 au 200, hata akakosa kosa milioni 100 labda. Milioni 10 kalamba mguu wa mtu. Ah, hiyo umezalilishwa hiyo. Da. Bora uniite hata mshamba lakini sio kama nilambe miguu. Ah, masiala bwana. Du.
Hiyo hata wewe hiyo imekusikitisha sana.
Sana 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 sana. Du. Ah, sio kweli.
Hiyo imehuzunisha taifa zima. Mwijaku msomi unaenda kulamba viatu vya tajiri ambaye ulikuwa unamuita mshamba kwa sababu amekupa hela unalamba. Na maana basi anachokiongea nakuwa kimaanishi mpaka moyoni.
Inawezekana.
Ni nini sasa? Kwa nini inakuwa hivyo yani?
Sasa sijui ni tamaa ama kitu gani ama vipi labda.
Yaani inakuwa ile tunasema kama imepitiliza sasa, yani kwamba tuna njaa lakini sio kama hivi.
Hivyo sasa hata kama una njaa. Sio vile. Unaona bwana.
Sasa pale Mwijaku watu wanamuona kama icon ya mtu ambaye amesoma, anavyofanya hivyo anaweka katika hali gani wasomi wenzie ambao wako maofisini, wengine wana elimu ndogo ukilinganisha na Mwijaku ana elimu kubwa. Kwamba kuna wengine wanatamani wakaongeze elimu ili wapande vyeo, alafu unakuta mwenye elimu ndo anapita kulamba viatu mtaani.
Hebu niambie jamani, kweli kabisa eh? Kweli tajiri ukalambe viatu vya maskini inakuja hiyo eh? Yaani sawa sawa tajiri sasa kaenda kula tajiri kaenda kamtukana labda masikini, afu masikini kaambia sasa umenitukana mimi masikini, basi sasa njoo na kwa hebu njoo naye. Kwenda kule tajiri, haya lamba viatu. Haya kalamba viatu vya masikini. Ndio sawa na yeye. Unamwambia mtu mshamba mwenye hela zake. Hebu niambie. Haya wewe umeitwa kule ulitegemea anaenda kufanya nini? Labda wewe utapata milioni 300 200. Haya sawa, yule mshamba amekuita, njoo nikuoneshe ushamba. Bwana sawa. Na hajapatana. Wewe lamba hapo, mimi tunakupa hela, wewe lamba. Sasa tegemea anapolamba labda mia itakuwa inaanguka anguka, sio kweli. Unaona bwana. Kwa hiyo sasa hiyo amekufuru kweli, yani ni aibu kubwa amelitia aibu, sio kweli. Yes. Ah. Sio kweli mwana.
Yaani ametoka Dar es Salaam kwenda kulamba viatu Nani huku hapa naita Katoro.
Mwanza. Katoro ndo kanda ya ziwa hiyo.
Kanda ya ziwa. Yaani Mwijaku kapanda gari mpaka Katoro kwenda kulamba viatu vya tajiri.
Ah, kwa shilingi milioni 10.
Malizana na wanao wa Bongo 24.
Bwana, anyway, KINGWENDU hapa nafanya interview no problem, lakini kwa kweli mipango mingine kama hii inakuwa inahuzunisha na inasikitisha, hata mimi pia imenisikitisha kweli kweli. Leo mtu ukamwite maskini, ukamwite mshamba mmoja, kumbe mshamba yule ana pesa zake, yuko vizuri, mshamba ana pesa zake eh? Unamwita mshamba. Sawa, haya, huyu mshamba naye amekuita njoo, mimi mshamba. Huku na huku mshamba yule yule umemlamba viatu eh? Umelamba viatu inamaanisha kwamba umepiga nini? Umepiga nani?
Polish.
Polish. Yaani umepiga polish viatu kwa kutumia ulimi. Huwezi jua maskini ya Mungu ule mguu wa tajiri unanuka kiasi gani, una kinyaa kiasi gani, lakini wewe umepeleka ulimi wako umelamba, inaonekana wewe mzoefu.
Unaonekana wewe mzoefu. Basi anyway, lakini ndugu zangu tusiwe hivyo, sawa bwana. Tusiwe tunadharau watu, usimdharau mtu usiyomjua. Matokeo yake yanaweza kukuletea matatizo kama hivyo, inakuwa ni kudhalilishana na ni aibu. Sio vyema. Thank you. Asante sana. Tusifanye hivyo.